Siku 10 za maombi, ikiwa ni siku ya tano, nalo somo linasema jina lako litukuzwe. Fungu elekezi ni Mathayo 5 mstari wa 16, nalo linasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Sisi ni barua ya wazi. Wakati fulani washiriki wa kanisa pamoja na mchungaji walijaribu kualika majirani kwenye baadhi ya matukio. Baadhi yao walikataa. Mchungaji aliuliza familia kadhaa alizokuwa akifahamiana nao kwa nini hawakutaka kuja. Kwa maneno tofauti wote walisema, ikiwa ndugu Dash ni mshiriki hapo ni bora tusije. Si mtu mwema wala hana upendo, hana heshima wala aibu. Ni mdanganyifu, huwatendea vibaya wanyama wake wa nyumbani na ni mwenye hasira na mkorofi siku zote. Washiriki wengi wanamsikitikia tu. Sala ya Bwana inaanza na maneno Baba yetu uliye mbinguni. Mungu si Mungu tu wa ulimwengu, bali pia anao uhusiano wa karibu na wa kina pamoja nasi. Kisha inaendelea, jina lako litukuzwe. Neno la Kiyunani sihagios likimaanisha takatifu, tukufu, yenye kustahili heshima, bali hagiazo likimaanisha kutakasa. Tunawezaje kumtakasa au kumfanya Mungu kuwa mtakatifu wakati yeye ni mtakatifu? Paulo anasema sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Wakorintho wa pili 3 mstari wa 2. Katika Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 9 anaandika, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia. Watu hawamuoni Mungu, wanatuona sisi. Mwenendo wetu wa kila siku unaweza kuwa wa kumtukuza Mungu na kumheshimu, au unaweza kudhalilisha jina lake na kuliwakilisha vibaya kanisa na kuleta athari mbaya kwa kazi yake. Mathayo 5 mstari wa 13 hadi 16. Ingia katika uwepo wa Mungu kwa nyimbo za sifa na kisha umtambue kuwa ni baba yako mpendwa. Badala ya kujizingatia wewe na mahitaji yako, kwanza mzingatie Mungu. Tunza sana jina lake na heshima yake. Mungu angependa tuombe kwa ajili ya vitu vile ambavyo vitaleta heshima kwa jina lake. Hatupaswi kamwe kujitukuza wenyewe. Tunalazimika kumwomba Mungu kwa ajili ya neema na baraka za kiroho, ili kwamba tuweze kulitukuza jina lake katika tabia zetu. Mungu anahimidiwa, jina lake linatukuzwa pale watoto wake wanapotoa katika maisha yao muonekano wa tabia ya Yesu. Manuscript 34 paragraph ya 15. Omba jambo kama hili: Baba, niwezeshe kukuheshimu katika yote nifanyayo leo. Niwezeshe kukuwakilisha vyema na kulibeba jina lako ili kwamba watu wanaponiona wapate kukuimbia wewe sifa. Niruhusu nitende kwa namna ambayo itawafanya watu kuona tabia ya Yesu katika matendo na maneno yangu yote. Pia katika maombi yako, taka tu mambo ambayo yatamletea Mungu heshima na kumfurahisha. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 14 inasema kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Lakini tuombe katika jina la Yesu. Lakini hiyo ina maana kubwa zaidi ya kusema tu katika jina la Yesu. Katika nyakati za Biblia, jina liliwakilisha tabia. Kuomba katika jina la Yesu ni kuomba kwa kuongozwa na mapenzi yake, kuomba mambo ambayo yatamwakilisha yeye na tabia yake. Yakobo 4 mstari wa 3 anasema, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kuomba katika jina la Yesu kuna maana sana. Kuna maana kwamba tunapaswa kuikubali tabia yake, kumdhihirisha Roho wake na kutenda kazi yake. Tumaini sehemu ya pili ukurasa wa 280. Yesu aliahidi kujibu maombi yetu ikiwa tunaomba katika jina lake, chini ya mapenzi yake na kwa ajili ya kitu ambacho kitamletea Mungu tukufu na heshima. Yohana 14 mstari wa 13, 14 mstari na Yohana 14 mstari wa 13 na 14 na Yohana wa kwanza 5 mstari wa 14. Na pale Mungu anapojibu maombi, hakikisha unamtukuza na kumhimidi yeye. Hatupaswi kamwe kujichukulia utukufu sisi wenyewe. Shetani anajaribu kuuchukua utukufu wa Mungu kwa ajili yake mwenyewe. Kwa unyenyekevu, kwa moyo wa shukrani, mkiri na kumtukuza Mungu kupitia maneno, matendo na maombi. Tunapolalamika, tunatoa ujumbe mbaya kumuhusu Mungu wetu.
Kwa namna hiyo tunasema kwamba Mungu si mwema, hajali wala si mwaminifu kwa ahadi zake. Furahini siku zote, Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 16 pamoja na Wafilipi 4 mstari wa 4. Omba, nena na utende kwa namna ambayo itamletea heshima Mungu. Unawezaje kuamsha imani unapokuwa na mashaka? Unawezaje kuwataka watu wengine wamtukuze Mungu wakati wewe ni mwenye manung'uniko? Maombi yetu ya dhati yanapaswa kuwa: Baba yangu mpendwa wa mbinguni, ninaomba uniwezeshe kusema na kutenda kwa namna ambayo inakuwakilisha wewe kikamilifu kwa wengine. Ninaomba unipatie tu yale mambo ambayo yatakuletea wewe utukufu na unisaidie kuyatumia kwa namna ambayo itakuletea heshima. Niruhusu nilitukuze jina lako leo. Mungu akubariki.